It's that time. Celebrity Hot Seat.
Hello?
Joe Mfalme, inakuwaje bosi wangu?
Yeah. Fiti sana.
Billy mi hapa hivi na Mbaruk Mwalimu toka Radio Maisha, radio zaidi ya radio.
Ah, nice one. Niambie.
Mr. Jose, inakuwaje dadi?
Yeah. Niko fiti sana.
Ndugu yangu, nataka tu niambie siri ya mafanikio ni gani? Baba, umekaa kwenye industry ya uzeeki,
Ai, mimi ni kazi tu napiga.
unapiga kazi na kupiga ile kazi nyingine ama namna gani?
Ah, mimi niko tu job.
Ehe,
Ehe.
Priorities nimeweka right kidogo.
ndio
Ehe.
Mimi sina kazi nyingine, nikimaliza biashara yangu nirudi Meru sasa ni retire.
tuko mbele pamoja.
Joe Mfalme bwana, karibu katika kitengo cha Celebrity Hot Seat, eh?
Shukran sana man.
And we are about to ask you very uncomfortable questions. Are you game?
Hii story sipendi. We noma.
Question number 1, bro.
Yes.
You are internationally known and respected.
Okay.
Kaka, unapiga ngoma mbele na nje, lakini local music kaka haupromote.
Yes.
Kwa nini?
Ah, yeah. Hakuna mtu anacheza local music kama mimi walai tena.
Ah, wacha ukienda hata Big Brother kaka, yani hata ngoma ya Kenya.
Ah, Big Brother achana. Unajua sasa Big Brother kusema ukweli, moja mbili nilicheza kama sana sana tukiwa na Prezo pale kwa house, lazima ningecheza Prezo na vitu kama hizo, but you see at the end of the day I'm also supposed to entertain our marevealers.
Eh. Ehe. Eh.
Question number 2.
Yes.
Mfalme, you are very gifted DJ, lakini huwezi kutofautisha target audience yako.
Okay. Kiaje?
Una mix sana, unasikia hako choko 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 to DJ Mfalme,
Una scratch sana.
Ah, sasa unajua kusema nini?
hachoko choko choko DJ Joe Mfalme.
Unajua mimi kusema nini?
Eh.
Weka unataka ngoma ingishe ingia YouTube.
So wewe unajibamba.
Ah, sasa unajua kama unataka kusikia muziki iishe,
Ehe.
Eh.
usisikize DJ Mix, inaitwa Mix for a reason.
Ehe.
Okay. Na mbona ma DJ mnapenda kudrop majina yenu kila time kimix?
Sasa sio ni marketing sasa.
Hachoko choko choko DJ Joe Mfalme.
Joe Mfalme.
Mpaka ujue.
Yaani munaipampu kwa akili yetu mbaya.
Mpaka ujue, yani inakuingia lalo unasikia tu Joe Mfalme, Joe Mfalme.
Question number 3, bro.
Yes.
Amina Rabah, you an item before Oleke.
Yes. Uh-huh.
Inadaiwa kwamba alikubreak heart paka ndio maana leo uko single bro.
Ah, mimi ni sawa 5 years bana.
Aiye bro.
Mimi ni sawa 5 years mu Uganda.
Ah!
Wewe.
Pale Kampala ama ulikwenda Kesses?
Ai, tulishaingia Kampala chini ya maji. Huwezi muona social media tu. Sasa mimi unajua mimi nacheza chini.
Yaani hivi
Unaogopa nini?
Ya?
unapigwa magoti daily ukiingia kwa hao ukipewa chakula.
Maji ya kuoga.
Unaoshwa.
Noma mimi sasa lakini I mean unajua watu walikuwa nafikiri ati unajua it's the same thing walikuwa wanasema juu ya mimi na Joey.
Ehe.
Ehe.
Same thing walisema juu ya mimi na Eve, lakini I've been working with Amina, tumework na radio show, nimework na Joey, nimework na Eve.
Ehe.
So I think pia kukua close sana watu wanaanza kufikiria vitu zao bana.
So amkuwa na item.
Hakuna Amina ananitanga bro.
Question number 4. Bro, tuambizane ukweli.
Yes.
UDJ hauwezi leta mali jinsi ulivyogadha mali zako.
Okay.
Utafiti wetu umegundua kwamba mali zako zinatokana na kuuza miraa.
Yes.
Una shamba la miraa na unasafirisha mpaka Somalia.
Ah. Ay. Hivi ndivyo watu wanasema juu yangu.
Hebu tuambie
Haya. Sasa mimi biashara ya miraa hata sijui inaanzaje.
bana, umeuza veve mpaka Mombasa bwana.
Sasa shosho yangu ndio ameuza veve sana.
Si unaona?
Shosho yangu. Lakini mimi kusema ukweli kitu imenisaidia sana ni endorsement.
Eh. Ah.
Aha.
Endorsement. Sasa besides DJ sasa kama nilifanya clinic, nimefanya nimefanya so hizi endorsement zote zikikuja, unajua pia sasa mimi nilianza kusave kitambo, so nimeingia kwa microfinance hizi masako.
Naam.
Aha.
So after sasa after 5 years hivi unaona dividends zinakuwa sawa, so unajipanga tu pole pole.
Sijaba kwa mpigo bro. So shosho akikwambia Mwendwa, nataka ukuje utake over.
Like inaenda ni biashara.
Question number 5 bro.
Yes.
Kati ya Coach Tracy, Nadia Mukami, alafu na Sosuun, unafahamu wote?
Na wote ni mabesto wangu.
Nani uta stand up, nani utapeleka date na nani utaoa?
Haya.
Sosuun,
Umesema Sossion?
Haya, kwanza tu haya, wa kwanza mwenye nita stand up ni Kush Tracey. Juu juzi alipimwa kwa na corona bana.
Wacha stigma wewe. Wacha stigma.
Hapo nimejitoa. Hiyo ni njia ya kujitoa kwa noma. Haya, wa pili sasa Sosuun sasa of course huyo si akona Kenrazy. Huyo pia huyo kando.
Huyo utapeleka date tu uache kando.
Date na tuongee biashara naende. Alafu sasa Nadia sasa unajua sijai kutana naye vizuri sasa. Sasa siwezi ongea sana juu yake sana. Sasa hiyo tunaweza jaribu
Uoe.
Kuoa. Na imagine alituambia yeye ni vajo.
Hai hapana wewe. Wacha naweza kaa mbali na yeye bana.
Unaogopa?
Ah, naogopa mbaya.
That gender wewe. Bosi wangu shukrani sana kuweza kuongea nasi katika Celebrity Hot Seat.
Asante sana.
Maisha Jioni, Celebrity Hot Seat.